Maisha yangu.
Ndio.
Lakini Mungu mwenyewe anasema, njooni wote msumbukao wenye kulemewa mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha.
Amen. Ndio.
Lakini huyu Yesu pia anaendelea kusema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu asikia sauti yangu nafungua mlango, nitaingia kwake.
Amen. Nasimama. Ndio. Yes.
Mlango ni moyo wako, mwana Mungu.
Ndio.
Fungua moyo wako huo, umkaribishe huyo Yesu.
Fungua. Yes.
Fungua moyo wako, mkaribishe Kristo, afanyike badiliko ndani ya maisha kweli.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Yamkini moyo wako umeremewa, jamii yako imekutenga, unaitwa wewe ni mzinzi, unaitwa wewe ni kahaba, yaani uongo hadi majani ya mwelewani.
Yes. Yes.
Lakini ukimpokea huyu Yesu atabadilisha kinywa chako.
Ndio.
Baada ya umbea utakuwa unasema habari za Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yamkini wewe ndio umekuwa chanzo hapa mtaani, watu hawafanikiwi kwa sababu wanawasumbua na waroga kila siku, watu wanalala wanalima huko mashambani.
Amen. Yes. Ndio.
Lakini ukimpokea Yesu atakufanya uwe mvuvi, utaanza kuvuta watu kuja kwa Yesu, ukaachana kazi za Ibilisi.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Pokea huyu Yesu mwana wa Mungu. Bado ni kijana, mpokee Yesu.
Pokea. Yes.
Kuokoka ni ujanja.
Pokea.
Wapo vijana kama sisi, lakini wamepoteza mwelekeo katika maisha haya, wamebadilika sana, sio vijana tena.
Ndio. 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 Yes.
Ukipita kwenye vituo mbalimbali, unaona ni watu ambao wastahili, unaona ni watu ambao kama hivi ukiangalia hawana umuhimu tena katika jamii, lakini Yesu Bwana anapenda watu wote, hata kama umefanya mambo mangapi, njoo kwa Yesu atakubadilisha, atakusafisha.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Anasema japokuwa dhambi zenu nyekundu kama damu, lakini mkitubu na kuelekea mimi nitazifanya kuwa nyeupe. Ni kweli kama ni nyekundu kama damu.
Yes. Ndio.
Ah, huyo Yesu ni mtu wa ajabu sana.
Yes.
Karibu mtumishi wa Mungu, tuletee mnenaji. Nilikuwa nakupa neno la utangulizi, mwana Mungu, andaa moyo wako, kuna mambo mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.